Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Utampata kwa nambari zake za 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tumetoka Dar es Salaam, sasa tuko Mbogolendi, na kwenye jumba moja ambalo halikuwa limemalizika ujenzi wake, wanaonekana watu ni kama walikuwa na mipango fulani, na huko nje walikuwa na ulinzi mkali hivi. Je, watu hawa walikuwa ni akina nani? Bado hatukuwa tumejua. Karibu sana, majibu yote ya maswali yote tunayo hapa katika episodi hii ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Simulizi hii ya Nyuma ya Mlango wa Adui msimu huu wa kwanza imeshakwisha yote. Unaweza kwenda kuisikiliza yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa huko. Bwana James Kavini ambaye kwa sasa anamiliki viwanda vikubwa vya vyakula, unga pamoja na vinywaji huko Tanzania, alikimbia nchini akikwepa tuhuma za uhaini. Alionekana kuwa alikuwa anafadhili kikundi cha kijeshi cha waasi wa zamani kilichofahamika kwa jina la Harakati za Uhuru kwa Damu. Alizungumza pale tena yule ambaye walikuwa anamtazama, ambaye kwa haraka haraka alikuwa anaonekana kwamba ndio alikuwa na umri mkubwa kuliko wao. Naamini kabisa kwamba Bwana James atakuwa na hasira kali sana na serikali. Kwa hivyo kama kielezo anachotakiwa kufanya juu yetu, lazima ataungana na sisi tu. Atatusaidia kulipia kontena 20 za silaha, mabomu pamoja na risasi kwa ajili ya mapinduzi, pamoja na kutusaidia chakula kwa ajili ya askari wetu waliopo msituni. Alizungumza pale huyu jamaa ambaye licha kwamba alikuwa gizani na rangi yake pia kuwa nyeusi, lakini pia alikuwa amevalia kofia refu jeusi, suruali nyeusi, viatu vyeusi na kofia duara nyeusi ambayo hii ilikuwa imeziba uso wake vizuri kabisa. Lakini sasa mheshimiwa, itakuwaje kama akikataa? Maana James vile ambavyo najua ni kama mtu wa kufuata sheria pia. Aliuliza pale mmoja kati yao ambaye huyu alionekana kuvalia nguo ambazo zilikuwa zimefanana kabisa na wale vijana wa nje. Sikiliza Bwana Tambwe, wewe kama nilivyokuagiza. Mweleze kwamba mimi nimesema kwamba endapo tutachukua nchi hii, yeye atakuwa huru kabisa kuchimba dhahabu hapa na kufanya biashara bila ushuru wote. Lakini pia atapewa eneo kubwa sana kwa ajili ya kufungua biashara yake, na pia atapewa kandarasi ya kuchimba gesi na mafuta, lazima tukubali tu. Na kumbukeni kwamba mzigo uko njiani. Siku tatu baadaye wanatia nanga Queen Irene Bay. Lazima tuwe na pesa za kulipia kusudi wale jamaa watukabidhi mzigo wetu. Alizungumza pale huyu ambaye alikuwa anaitwa mheshimiwa. Safari hii alikuwa anaonyesha msisitizo mkubwa kweli kweli kwenye maelezo yake. Lakini mheshimiwa, mimi nadhani kwamba itakuwa ni vizuri kama tukiwa na mpango mwingine tofauti na huu. Maana hatuwezi kujua kama James atakubali ama atasemaje. Safari hii alishauri mtu mwingine kabisa na sio yule ambaye alikuwa anaitwa Tambwe. Huyu alikuwa amevaa suti nyeusi na kofia nyeusi kama kawaida. Hapo sasa mheshimiwa alitulia kidogo kama sekunde 5 hivi na kisha alimtazama huyu ambaye alikuwa ameshauri. Sasa ndio nimekuelewa Bwana Kadunya. Mpango wa pili upo ni kutoa wasiwasi tu na utatekelezwa muda mchache sana mara baada ya huu wa kwanza kushirikana. Alizungumza pale mheshimiwa ambaye mpaka sasa hatujamjua kabisa kwa jina alikuwa anaitwa nani, na huku wale wengine walikuwa wanamsikiliza kwa umakini mkubwa kweli kweli. Sasa Bwana Kadunya, wewe hakikisha vijana wako wanafuata maelekezo vizuri. Ikiwa ni pamoja na endapo huwa kwanza utashirikana, basi wamuue kabisa Bwana James, na kisha watahamia kwenye mpango wa pili ambao nitawapatia muda mfupi mara baada ya mpango wa kwanza kushirikana. Japo sitegemei kabisa kama Bwana James akionyeshwa mitutu ya bunduki usoni mwake anaweza kusema hapana. Alizungumza vile mheshimiwa akionekana kuwa mwenye uhakika zaidi na hiki ambacho alikuwa anazungumza. Baada ya hapo sasa hawakutumia muda mrefu sana mahali pale wakaagana. Kadunya, hakikisha vijana wako wanapanda ndege kesho mapema kuelekea Tanzania. Nguo pamoja na silaha vyote watavikuta huko huko kwa Bwana Mbwambo. Sawa sawa kule Temeke kaburi moja. Alieleza pale mheshimiwa kabla hawajaondoka zao kwa namna ya siri kama vile hawakuwa wamekuja pamoja hivi. Tukirudi sasa huku Kigamboni Tanzania, ambako tayari polisi walikuwa wameshakagua magari yote ambayo yalikuwa yanasubiri kuingia kwenye kivuko cha Pantoni pasipokuwa na BMW 7 jeusi.
Waliamua sasa kurudi kule ambako alikuwa ametokea, na huko bwana CP Ulenje alikuwa anatoa maagizo ya askari wasambae maeneo yote kulisaka gari hilo, na yeye pamoja na askari watano wakaelekea upande wa Mji Mwema kwenda kumuona bwana Songoro. Ilikuwa ni safari ya dakika 15 tu mpaka kufika kwenye nyumba ya bwana Songoro ambayo hii ilikuwa imejitenga ndani ya eneo moja kubwa lililokuwa limezungukwa na vichaka vifupi pamoja na mianzi mirefu, sehemu ambayo alipofika tu akapokelewa na bwana Songoro mwenyewe ambaye huyu alikuwa amesimama sambamba na huyu mwanamke ambaye sasa alikuwa amevalia chupi aina ya bikini na sidili ya kifuani mwake. Walikuwa wamesimama katikati ya eneo la mbele la ile nyumba kubwa, na huko walikuwa wanaonekana watu waliokuwa na garagara chini kwa maumivu makali na wengine walikuwa wamepoteza fahamu zao pale pale. Idadi yao ilifika zaidi ya 10, na huku zilikuwa zinaonekana silaha mbalimbali za jadi na zile za kisasa, yani visu, mapanga na bastora vilikuwa vimetawanyika pia katika eneo hilo, na huku baadhi ya watu walikuwa wanaonekana kuvuja na damu kutokea kwenye majeraha makubwa katika sehemu mbalimbali za miili yao. CP Ulenje mara baada ya kufika pale alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Songoro ndio wanasema kwamba alikuwa ni kijana mmoja tu? Aliuliza bado bwana CP Ulenje kwa mshangao sana. Ukweli bwana Ulenje, sijawahi kabisa kufikiria kama kuna mtu anaweza kuwa kama yule kijana. Hakika ninamhitaji na tena namhitaji nimkate kiungo kimoja baada ya kingine mimi mwenyewe. Alizungumza pale bwana Songoro kwa sauti iliyojaa chukizo na kasiriko kweli kweli. Vijana tayari wapo kazini, wala usijali. Naamini muda si mrefu atamtia nguvuni tu. Alizungumza pale CP Ulenje, na wakati ule walikuwa wanaingia ndani na kukagua watu wengine ambao hawa walikuwa bado wanagalagala tu kwa maumivu. Wapo waliokuwa wanalalamika mbavu, wapo waliokuwa wanalalamika nyuso zao, wapo pia ambao walikuwa wanalalamikia miguu yao, ili mradi kila mmoja wao alipata anachostahili tu. Kwa hivyo una mpango gani na hawa watu bwana Songoro? Aliuliza vile CP Ulenje wakati wanaendelea tu kukagua mle ndani. Wajinga tu hawa, wanaweza vipi kupigwa na mtoto mrembo kama yule? Alizungumza pale bwana Songoro ambaye hakuwa anaonyesha kwamba alikuwa na dalili ya kuwasaidia vijana wake ambao hawa walikuwa wanataabika tu pale chini. Huyo kijana anaweza kuwa tatizo kubwa sana hapa mjini. Inabidi apatikane haraka sana. Alizungumza vile CP Ulenje, na huku alikuwa anatoa simu yake na kubofya namba na kisha alipiga na kuweka sikioni. Simu haikuita muda mrefu na kisha ilipokelewa. OCD, mambo ni mazito sana, kuna uvamizi mkubwa umetokea huku Mji Mwema Kigamboni huku kwa mfanyabiashara bwana Songoro. Agiza gari la wagonjwa lije huku na pia peleka taarifa vituo vyote vya polisi hapo mjini. Msako mkali uendelee, malengo ni BMW jeusi. Kamata kila ambaye anahisiwa mpaka patikane. Na taarifa itolewe kwamba huyo ni mtu hatari sana. Alizungumza vile bwana CP Ulenje mara tu baada ya simu ile kupokelewa. Sawa mkuu, inatekelezwa, alijibu vile OCD. Na hapo sasa bwana Ulenje alikata simu na kisha alimtazama Songoro. Hakikisha unaondoa hizo silaha zote hapo nje, alizungumza vile CP Ulenje kwa msisitizo kumwelekezea bwana Uledi Songoro. Barabara ya Bagamoyo, mtaa wa Tegeta, njia panda ya kwa Sharifu, linaonekana gari moja jeusi aina ya Ford Ranger lilikuwa limesimama pembeni ya barabara hiyo, na huku mtu mmoja mwenye muonekano wa miaka kama 40 alikuwa amesimama ubavuni mwa gari hiyo tu, na huku uso wake ulikuwa unaonekana kujawa na mashaka mengi hivi. Mara kwa mara alikuwa anatazama saa yake na kisha alikuwa anatazama upande wa mjini. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anatarajia kuona mtu wa magari lilikuwa linatokea upande huo. Baba Zamda, unasema kwamba Zamda analetwa sasa, mbona simuoni kabisa mwanangu? Ilikuwa ni sauti ya kike kutoka ndani ya gari iliyokuwa imeambatana na kilio cha chini chini hivi. Mama Zamda, wewe tulia. Hata mimi nina wasiwasi juu ya binti yetu ndio, lakini Bosco amesema kwamba yule kijana aliyempigia simu lazima atamrudisha Zamda salama kabisa, ili mradi tu tuweze kumkabidhi pesa yake ambayo tumekubaliana. Alizungumza pale huyo mzee ambaye sasa tunagundua kwamba ndiye mzee Simba mwenyewe, yani babake na Zamda. Kwa kweli baba Zamda, kama mtoto hatorudi nitaenda kukutolea taarifa kituo cha polisi kabisa na kwenye vyombo vya habari, ili mradi wewe pamoja na wenzako wote mkamate na mwanangu mimi nimpate. Nilikwambia siku nyingi sana kwamba achana kabisa na hizo biashara zako za dawa za kulevya, lakini husikii. Tafuta biashara nyingine tu, lakini wewe hukusikia kabisa. Alikuwa anaendelea tu kulalamika mwanamke huyu ambaye alikuwa ndani ya gari, ambaye huyu naye tunamjua kwamba ndiye mama yake na Zamda. Hapo sasa mzee Simba akaachia msonyo mrefu. Lakini kumbuka kwamba hizi pesa zote za dawa za kulevya ndio tulizotumia kumtibia mama yako.
Na hizi ndizo zinazotufanya tuendelee kuishi vizuri mjini. Halafu nani kakwambia kwamba unaweza kuacha ghafla hivyo uuzaji wa dawa za kulevya? Unadhani wangeniacha salama hayo akina Songolo kama ningeacha ghafla tu? Aliuliza pale Bwana Simba kwa sauti ya ukali kidogo. Na hapo sasa alisikia sauti ya kilio kilikuwa kinaongezeka kutoka ndani ya gari. Yaani sijui hata mwanangu atamfanyaje huko jamani. Hakika ilikuwa inatia huruma kweli kweli na kuchukiza kwa wakati mmoja. Lakini kabla hata mzee Simba hajazungumza neno lolote, mara ukaliona gari BMW 7 ilikija na kusimama karibia kabisa na gari lake, na kisha milango miwili ya gari ilifunguliwa. Hapo sasa mzee Simba alimwona binti yake Zamda alikuwa anatoka kwenye gari na alikuwa amejiviringa shuka kwenye mwili wake. Mwanangu, vipi, uko salama kweli? Aliuliza pale mzee Simba, na alikuwa anamtazama tu binti yake Zamda kwa macho ya ukaguzi, na swali hilo ndilo lililomshtua mke wake ambaye huyu alichomoka haraka ndani ya gari kwa spidi ya haraka, usingesema kabisa kwamba ndiye ambaye alikuwa amezimia masaa kadhaa yaliyopita. Jamani mwanangu, hawajakuumiza kweli? Alizungumza pale mama Zamda, na huku alikuwa anamkumbatia binti yao, na huku wote walikuwa wanalia kwa furaha kweli kweli. Muda wote kijana wetu dereva ambaye bado hatujamjua kwa jina alikuwa anaitwa nani, alikuwa anawatazama tu kwa macho ya kuvutiwa na tukio kama hilo. Hapana mama, hawajanifanya chochote. Dereva alikuja na kuwahi kabla hajanifanya, alizungumza pale binti Zamda, na huku watu wawili, yani yeye pamoja na mama yake, walikuwa wanageuka na kumtazama kijana huyo mwenye sura ya upole ambaye mara baada ya macho yao kukutana anaonekana akiwa na tabasamu kidogo. Hapo sasa mzee Simba naye sasa alikumbuka alichokuwa anatakiwa kufanya kilikuwa ni kitu gani. Kwa hivyo alifungua mlango wa nyuma ya gari na kisha kutoa begi. Kijana, kuna zaidi ya shilingi milioni 50 hapa ni za kwako. Sina muda wa kusubiria zaidi, wacha nikimbie mji. Alizungumzia pale mzee Simba, na huku alikuwa anampatia begi dereva ambaye huyu alipokea na kisha bila kuzungumza neno akalifungua lile begi na kuchukua bunda moja na noti za shilingi 10,000 na kukagua, na kisha alipapasa mabunda mengine alafu akamtazama mzee Simba. Siku nyingine tukutane kwa yale yote yaliyo mema na sio kuuza mtoto kwa dawa za kulevya. Nitakuwa wa kwanza kukuadhibu kwa hilo. Alizungumza pale dereva na kisha alimtazama Zamda ambaye huyu bado alikuwa ameshikana na mama yake wakimtazama tu. Nawatakia safari njema huko nje. Kaeni mbali kabisa na wale watu. Alizungumza pale dereva na kisha aliingia kwenye gari yake na kuondoka zake, na kwa alikuwa anawacha mzee Simba pamoja na familia yake walikuwa wanaingia ndani ya gari na kuondoka zao pia. Wakati dereva anageuza gari kurudi mjini, mzee Simba alikuwa anaelekea upande wa Bagamoyo sasa. Msako ulikuwa umeshika kasi kwelikweli ndani ya jiji la Dar es Salaam. Polisi walikuwa wamezagaa jiji zima na mitaa yake yote wakilisaka gari jeusi BMW 7 ambalo hili lilikuwa linaonekana kila sehemu, yani magari aina hii yalikuwa ni mengi sana, lakini sio kama lile ambalo lilikuwa limetajwa, na hata dereva hakuwa kama yule ambaye alikuwa ameelekezwa, maana pengine wangekuta BMW 3 ama BMW 1, na tena alikuwa anaendesha mtu mzima ama mzee ama kijana mnene ama mfupi, pengine mweupe sana ama mweusi sana, ama wakati mwingine wangemkuta anaendesha mwanamke. Lakini msako huu wenye faida kwa askari wa jeshi la polisi haukuisha kabisa. Uliendelea kushika kasi na kuraia wazurulaji na wachelewaji wa kurudi nyumbani pia walikuwa nakumbana na dhahama ya polisi hawa ambao walijipatia pesa kutoka kwa wazurulaji ambao hawa walikuwa wanalazimika kutoa chochote kusudi wasipelekwe mahabusu ambako huko kutoka kwake ni gharama kubwa zaidi. Wakati huo pia taarifa zilikuwa zinazidi kusambaa kwenye kamati nyingine za mikoa ya kipolisi ambayo hii huundwa kwa mtindo wa kanda katika pande kuu nne, yani kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, mashariki pamoja na magharibi, yani pande za Temeke, Mbezi ya Kimara, upande wa Ilala pamoja na upande wa Mwenge mpaka Tegeta. Taarifa hizo zilifanya askari wengi zaidi waingia barabarani na kuendeleza msako wa BMW 7 jeusi, na huku alikuwa anaelezwa kwamba dereva wa gari hilo alikuwa ni mtu hatari sana na askari wanapaswa kuwa makini sana watakapokabiliana naye, na huku akiwa anatajwa kwamba ni mtu hatari kweli kweli huyu jamaa. Usiku ule ule sasa linaonekana gari aina ya Toyota Wish lilikuwa linaingia Kinyerezi mwisho kutokea Mbezi kupitia malamba mawili, linapishana na polisi wengi njiani, na linapofika stendi ya Kinyerezi linaingia upande wa kushoto na kisha kufuata barabara ya vumbi ambayo hii inapita chini ya nguzo kuu za umeme mpaka linafika mtaa mpya wa njia panda, ambapo linakwenda moja kwa moja kwenye lango la uzio mkubwa wa kuta wenye vitu mbalimbali vya usalama, yani waya wa umeme na kamera za ulinzi. Licha kuwa na vitu vya usalama vingi kama hivyo, Lakini nashangaza kuona kwamba lango la uzio huu lilikuwa wazi kabisa bila mlinzi wala mtu yoyote ule. Na cha ajabu zaidi, ungeweza kuona jumba kubwa la kifahari ambalo hili kwa majumba ya kifamilia ya hapa Dar es Salaam ningeweza kusema kwamba ni moja kati ya majumba machache yanayoweza kumilikiwa na watu binafsi. Lakini hapa hapakuwa na umeme wala kandili, kwa maana hiyo palikuwa giza nene la kutisha. Gari linaingia ndani kabisa kwa mwendo wa taratibu sana. Dereva anaonekana kuwa katika umakini wa hali ya juu kweli kweli na kwenda kusimama mbele ya jumba hilo la kifahari. Na huku taa za gari hili zilikuwa zinamulika magari mengine ndani ya jumba hili ambalo halikuonyesha dalili ya kuwepo kwa watu ndani. Bila kuzima gari sasa wala taa, mlango wa dereva ulifunguliwa na kisha anashuka mwanamke mmoja mrembo kweli kweli ambaye huyu alikuwa anazungumza na simu, mwenye urefu wa wastani, umbo la kuvutia lenye kila kitu ambacho wanaume wengi hutamani kuona kwa mwanamke. Pengine hata wanawake wengi wanatamani kuwa na maumbo kama haya. Yaani ukiachilia mbali sura nzuri ambayo alikuwa nayo msichana huyu aliyevalia suruali nyeusi ya kitambaa chepesi na shati fupi jeupe, chini akimalizia kwa kiatu cha mikanda chenye unyayo msawazio, yani flati. Lakini pia alikuwa na umbo moja matata kwelikweli, yani hips pana za wastani, makalio yaliyokuwa na ukubwa wa wastani pamoja na tumbo dogo lilikuwa limebebwa na kiuno kizuri cha kuvalia nguo yoyote ikaonekana. Alikuwa na kifua kilichokuwa kimebeba maziwa yaliyokuwa yamechanwa vyema kabisa na chuchu za kutobwa sidiria. Na mbaya zaidi, ukiachilia mbali uso wake wa duara la yai, macho makubwa kiasi na pua yake ya Kisomali na lips pana za kulambia vanila. Lakini pia alikuwa na kijimwanya fulani hivi kwenye meno yake ya juu. Halafu kingine ni kwamba alikuwa na vijishimo fulani kwenye mashavu yake ambavyo hivi kuviona kwake mpaka acheke ama tabasamu, na wakati mwingine akiwa anakula. Msichana huyu sasa anatazama ile nyumba kubwa ya kifahari kwa mshangao, na huku simu yake bado ilikuwa sikioni vile vile. Samahani je, basi naomba nikupigie baadaye, maana hapa nyumbani hata sipaelewi, yani geti liko wazi tu, hakuna umeme wala dalili ya kuwepo mtu. Alizungumza vile huyu mwanamke na kukata simu, na kisha alipigwa namba nyingine kwenye simu yake ambayo hii alikuwa amesave baba. Anapiga namba nyingine ambayo hii ilikuwa imeandikwa mama, nayo ilikuwa haipatikani kabisa. Anajaribu na namba ya dada wa kazi, nayo ikaita bila kupokelewa. Analigeukia gari lake na kuinama kwa ajili ya kuchukua kitu fulani ndani. Hapo sasa ungeweza kuona jinsi msambada wake wa kuvutia ulivyoonekana kwa nyuma. Yule msichana anashika koti moja jeupe la kidokta lililokuwepo kwenye siti ya gari. Anaanza kulipekua kidogo, lakini ni wazi kabisa kwamba alikosa kile ambacho alikuwa anahitaji. Anahamia kwenye mkebe wa dashboard na kisha kuanza kupekua. Hapo sasa tunaweza kuona vitu kadhaa kikiwemo kitambulisho cha kazi kilichokuwa na jina la Dr. Veronica James Calvin. Anapekua kwenye mkebe wa gari na kutoka na tochi ndogo. Anajaribu kuiwasha, inatoa mwanga wa kuridhisha vizuri tu. Anatoka na kisha kufunga mlango wa gari ambalo hili bado lilikuwa linaendelea kuunguruma vile vile. Anaanza sasa kuelekea kwenye jumba kubwa tena kwa mwendo wa tahadhari, na huko moyoni mwake alikuwa anazidi kushikwa na uoga mkubwa kweli kweli, ukiachilia mbali tabia yake ya kuogopa giza kutokea utotoni. Lakini pia msichana huyo Veronica aliunganisha tukio la kuwaona polisi wengi wakizagaa mtaani na tukio ambalo alikuwa analikuta pale nyumbani kwao kwamba kulikuwa giza na geti lilikuwa wazi. Lakini mara baada ya kupiga hatua kadhaa, Veronica anakumbuka jambo. Kwa hivyo sasa anasimama na kutazama upande wa kushoto mwa jumba hilo. Macho yake yanakutana na magari sita yote ya kifahari, japo moja lilikuwa limefunikwa kwa turubai jeupe. Lakini hilo halimshangazi sana, maana alisha kufahamu yale magari yote matano. Lakini ilikuwa ni kawaida tu ya babake mzee James Calvin kununua gari lolote wakati wowote ambao alikuwa anajisikia. Veronica sasa anayetazama kwa sekunde kadhaa magari yale, ni kama vile alikuwa anatafakari jambo hivi, na kisha anatoa simu yake na kuipiga namba ambayo ilikuwa imeandikwa J. Simu inaita mpaka inakatika yenyewe bila kupokelewa mpaka inapokatika. Jamani J, si tumetoka kuzungumza sasa hivi tu, hasa mbona simu upokei? Alikuwa anajisemea vile Veronica kwa sauti ya chini yenye wasiwasi mwingi kweli kweli, na kwa alikuwa anapiga tena ile simu ambayo ni kama mwanzo tu, iliita mpaka inakatika bila kupokelewa kabisa. Mji wa Kisarawe mida hii ulikuwa haujachangamka sana. Ni wazi kabisa kwamba baadhi ya watu walikuwa wameshaelekea majumbani mwao. Ndio wakati ambao linaonekana BMW 7 jeusi lilikuwa linakatiza taratibu sana eneo hili la mjini, kama vile dereva alikuwa anatazama jambo fulani pale mtaani hivi. Lakini ukweli ni kwamba dereva huyu hakuwa anatazama kitu chochote kile zaidi ya kumakinika tu na barabara, na huku alikuwa anafuata sheria ya spidi 50 kwa saa kila unapopita mjini ama kwenye kijiji hivi. Muziki laini ulikuwa unasikika mle ndani ya gari vizuri kabisa.
Siti ya abiria kwa mbele kulikuwa na vijifuko kadhaa vilivyokuwa vimesheheni vitu mbalimbali. Chini ya siti hiyo, sehemu ya kuwekea miguu, lilionekana begi dogo. Dereva huyo mwenye uso wa upole kama kawaida alikuwa anaendesha gari lake kwa mkono wa kushoto tu, na kwa mkono wake mmoja wa kulia alikuwa amekita kiwiko chake kwenye mlango wa gari hilo lililokuwa limepandisha vioo vya giza mpaka juu, na kiganja chake cha mkono kilikuwa usawa wa shavu la kidevu kama vile alikuwa ameshika tama hivi. Ni wazi kabisa alikuwa anaonekana kutuliza akili yake vizuri na kuipeleka kwenye kumbukumbu fulani iliyokuwa inamuumiza kweli kweli kichwa. BMW 7 jeusi linaiacha njia panda ya katikati ya mji na kisha kunyosha kuelekea barabara ambayo hii inaelekea mkoani, yani Kibaha, kwa mwendo ule ule wa taratibu. Ungesema kwamba huo ndio mwendo ambao gari hili lingetembea nao mpaka mwisho wa safari. Kama linavyoonekana, lilikuwa linatembea kuelekea nje ya mji kabisa. Wakati dereva wetu anamaliza mji sasa na kukanyaga krashi kwa ajili ya kupachika gia, mara kasikia simu yake ilikuwa inaita. Ni ile simu ya kawaida tu, simu ambayo anawasiliana kwa mambo ya kawaida yake tu, yani ile ambayo alikuwa anachati na mtu wake ambaye alikuwa amemwandika pacha. Dereva anatabasamu kidogo mara baada ya kuona simu hiyo. Tayari ameshanimisi huyu, na kumbe tu hajaacha mambo yake. Nilikuwa nadhani atakuwa ameshapata mwanaume wa kumliwaza, alijisemea vile dereva, na alikuwa na gaidi kuongeza gia na kisha kutafuta sehemu ya kuegesha gari kusudi apokee simu ile, na ukichukulia kwamba alikuwa ameshauacha tayari mji huu wa Kisarawe. Jambo ambalo kijana huyu hakujua ni kwamba kuna vijana wanne ambao hawa walikuwa wamesimama pembeni ya banda moja la biashara na pikipiki zao mbili. Walikuwa na tabasamu zao katika nyuso zao ngumu. Ilikuwa ni mara baada ya kuliona BMW 7 jeusi la kisasa kabisa ambalo hili lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa linatunzwa vizuri. Lilikuwa limesimama mita chache kutokea mwishoni mwa mji huu mdogo wa Kisarawe. Tukirudi kwa Dr. Veronica ambaye huyu mara baada ya kuwakosa watu ambao wangemfunulia juu ya ukimya wa hali ambayo alikuwa amekuta pale nyumbani kwao, mara akapata wazo jingine tena. Anapiga namba nyingine ambayo hii ilikuwa imeandikwa mchoraji na kuipi. Anaipata namba nyingine ambayo hii ilikuwa imeandikwa mchoraji na kisha kuipiga, nayo inachukua muda kidogo bila kupokelewa. Hapati wasiwasi kabisa Veronica. Ni wazi kabisa kwamba nambari hii sio kawaida kabisa kutokupokelewa, labda isiyo hewani kabisa kama ilivyokuwa kwa miezi zaidi ya mitatu iliyopita ambapo ilipotea kabisa hewani, na kama haikupokelewa lazima ingepokelewa tu, tofauti na namba ya mchumba wake kijana John Joseph Daudi ambaye huyu sio mara moja ama mbili amekuwa akiacha kupiga simu yake kutokana na ubizi wa kazi ambao walikuwa nao, na sikumbuke kabisa kupiga mara ambapo anapata nafasi, jambo ambalo lilishawahi kuwagombanisha mara kadhaa, jambo lililofanya mambo kuwa magumu sana katika mahusiano yao mapya. Kama alivyokuwa ametegemea Veronica, simu ile ambayo alikuwa amepiga ilipokelewa vizuri tu. Hapo Veronica sasa alishusha pumzi nzito. Niambie wangu, dakika chache tu hizi tayari umeshanimiss. Si nilikwambia nitakupigia nikifika nyumbani? Ilisikika sauti tulivu kabisa ya kiume katika upande wa pili wa simu ile iliyokuwa na utani kiasi fulani. Sikiliza basi, hii sio utani sawa? Mwenzako kuna kitu sikielewi hapa nyumbani hapa, alizungumza vile Veronica kwa sauti ya chini iliyokuwa na dalili zote za uoga. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza tayari alikuwa ameshakatizwa na upande wa pili wa simu. Sasa unadhani mimi nitaelewa kweli mazingira hapo nyumbani kwenu ukiwa mimi sijui kabisa unaishi wapi? Iliuliza vile sauti ya upande wa pili wa simu ile. Sikiliza bwana, mara zote umekuwa ukinisaidia japo hatujawahi kabisa kukutana wala kuonana. Naamini kabisa na leo utanisaidia japo kwa ushauri tu. Si unakumbuka ahadi yako? Alizungumza vile huyo mwanamke ambaye ndiye Dr. Veronica James mwenyewe kwa sauti ya chini na yenye uoga mwingi hivi. Ya, nakumbuka, lakini sasa ahadi yangu haikusema kwamba ni juu ya ushauri wa mapenzi. Ilizungumza vile ile sauti ya kiume kwa utani. Unaweza kuacha utani please, ukanisikiliza kidogo mchoraji? Alizungumza vile Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha msisitizo hivi. Okay, sawa basi nakusikiliza. Ilisikika ile sauti ya kiume ambayo hii ilisikika sambamba na muziki laini ambao huo ulikuwa unapigwa kwa sauti ya chini. Sasa mwenzako, nimefika hapa nyumbani lakini sioni dalili ya mtu yoyote ule hapa. Halafu kuna giza mpaka naogopa kusogelea nyumba yenyewe, alieleza vile Dr. Veronica kwa sauti iliyokuwa inaonyesha uoga na wasiwasi ndani yake. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba ndiyo kwanza akasikia kicheko kutoka kwa mtu yule ambaye alikuwa anazungumza naye. He? Unacheka kitu gani sasa badala ya kunishauri mimi nifanye kitu gani? Aliuliza vile Veronica kwa mshangao na kuchukia hivi. Tatizo lako upo kama kuku yani.
Yaani umeshasahau kabisa kwamba leo ni birthday yako. Hiyo ni surprise mama, alizungumza vile huyu mwanaume upande wa pili wa simu. Napo sasa Veronica akaachia tabasamu laini ambalo hili lilifanya dimples zake zionekane vizuri kabisa na kuzidi kuonyesha namna gani ambavyo alikuwa ni mzuri. Una akili nyingi sana mchoraji wangu jamani. Sijawahi kujuta kabisa kwa kufahamu. Yaani hata ile miezi mitatu nilikonda kweli ulipotoweka hewani. Safari huwezi kabisa kunikwepa, lazima nikuone, alizungumza vile Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa imeanza kuchangamka kidogo. Upande wa pili kilisikika kicheko tu cha taratibu. Nenda kasherekea huko bwana, shemeji anakusubiri. Ilikuwa ni sauti tulivu kabisa iliyokuwa imeambatana na kile kicheko cha taratibu hivi. Hayo mengine wewe hayakuhusu. Ngoja niwafanyie surprise wao wenyewe. Usiache kunicheka basi ukifika nyumbani, alizungumza pale Veronica kwa sauti ya chini na alikuwa anakata simu, na kisha alianza kutembea kwa haraka haraka na kujiamini kufuata mlango wa jumba lile kubwa. Hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mara ghafla umeme uliwaka pale pale na kuangaza eneo kubwa lote la nje ya nyumba ile na kumshtua sana Veronica ambaye huyo kabla hajakaa sawa akasikia kelele za shangwe kutoka upande wa kulia wa jumba hilo. Surprise! Veronica anatazama upande ule ambao walikuwa wametokea kelele zile. Akawaona watu kama 10 hivi ambao walikuwa wanaojua vizuri. Walikuwa wamependeza sana kwa mavazi yao mazuri, wakiwepo rafiki zake wachache, wazazi wake, yani mama pamoja na baba na wadogo zake wawili. Lakini pia alikuwepo mwanajioni Joseph ambaye huyu ni mpenzi wake. Wote walikuwa wanaonekana kuwa katika nyuso za furaha kweli kweli, na huku walikuwa wamesimama kwenye eneo ambalo hili lilikuwa limepambwa kwa mapambo mbalimbali maalum kwa ajili ya sherehe kama vile maputo ya rangi mbalimbali, na kwa meza moja kubwa ilikuwa inaonekana kujawa na vyakula vya aina mbalimbali, na pembeni yake kulikuwa na meza nyingine ndogo iliyokuwa na keki moja kubwa ya pinki. Japo msichana huyo mrembo Veronica alijua kwamba hii ilikuwa ni surprise kama ambavyo alikuwa amejulishwa na mchoraji wake, lakini alishtuka kwa furaha isiyokuwa na kifani. Akajikuta akiwa anashika midomo yake kwa staajabu ya furaha ambayo alikuwa ameipata, tofauti na ile ambayo alikuwa amepanga kuwastua wenyewe. Maana ukiashiria mbali kuwaona marafiki zake, wazazi wake pamoja na wadogo zake, lakini pia alishangaa zaidi kwa muda mpenzi wake John Joseph ambaye huyu alikuwa amezoea kumuita kwa ufupi J, alikuwepo pia pale nyumbani kwao, na sio tu kuhusu simu ambayo alikuwa ametoka kuzungumza naye, akimweleza kwamba eti yupo ofisini. Lakini pia ilikuwa ni ratiba ngumu sana kwa kijana huyu sasa mida hii ya jioni kuwepo hapa. Ukweli siku zote kijana huyu bwana John Joseph ambaye amekutana naye miezi michache iliyopita hutumia jioni kufanya kazi. Hakika kumuona hapa leo hii mida kama hii lilikuwa ni jambo la furaha kweli kweli kwake, ila onyesha kwamba alikuwa anampatia umuhimu mkubwa sana kwa kuacha shughuli zake zote za ofisini na kuja kuungana naye katika sherehe kama hii. Jambo jingine ni kwamba licha ya kijana huyu aliyelelewa na mjomba wake baada ya kupoteza wazazi wake, kutambulishwa kwa wazazi wa Veronica kwamba ni mpenzi wake na kuanza taratibu za kuhalalisha penzi lao kwa ajili ya kuoana, lakini ukweli ni kwamba bwana John ama Jay hakuwa na mazoea kabisa ya kuja hapa nyumbani. Hongera sana Veronica kwa kutimiza miaka 25. Alikuwa ni mama yake Veronica aliyezungumza hivyo, na huku alikuwa anamkumbatia mtoto wake Veronica. Wadogo zake wawili wa kike walikuwa wanasubiria pembeni yao tu, na huku baba na marafiki wengine walikuwa wamewazunguka wanapiga makofi ya kuwashangilia tu. Asante sana mama, alizungumza vile Veronica, na huku alikuwa anachia tabasamu mwanana kabisa na furaha sambamba na machozi ya furaha. Wakiwa bado tu wamekumbatiana, mama yake akasogeza mdomo wake sikioni kwa Veronica. Tumekuandalia zawadi mwanangu ya nyumba na gari jipya kabisa Range Rover. Kwa hivyo hongera sana kwa kujitunza mpaka umri huu bila kukutana na mwanaume. Na sio tu umetunza heshima yetu, lakini pia umedumisha mila yetu ya nchini kwetu Mbogolendi. Alizungumza vile mama Vero, na hapo sasa Veronica akainua uso wake na kumtazama baba yake ambaye huyu alikuwa ameshika funguo mbili, moja ilikuwa ni funguo ya nyumba na nyingine ilikuwa ni funguo ya gari. Mzee huyu mwenye mwili wa kawaida ambao huwezi kuzania kwamba ni tajiri mkubwa sana, anatanua mikono yake kwa ajili ya kumkumbatia binti yake Veronica ambaye huyu anamwachia mama yake na kisha kumkumbatia baba yake pia. Asante sana baba, anazungumza pale Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na furaha kiasi cha kububujishwa machozi kabisa kwenye macho yake. Ni jukumu langu mwanangu, angalia kule kwenye parking, alizungumza pale mzee James, tajiri mkubwa mwenye asili ya watu wa Mbogolendi, na huku alikuwa anatazama kule kwenye magari.
Sio Veronica pekee aliyetazama upande ule. Hata watu wengine waliokuwepo katika eneo hilo pia walitazama kule ambako mzee James alikuwa amemwelekeza binti yake atazame, ambako kwa msaada wa taa za pale nje ambazo sasa zilikuwa zimeshawashwa vizuri kabisa, wote kwa pamoja waliweza kumwona mtu mmoja aliyevalia sare za kampuni moja ya ulinzi. Alikuwa anafunua gari ambalo hili lilikuwa limefunikwa na kenopi jeupe. Hakika Veronica alishindwa kabisa kujizuia mara baada ya kuliona gari aina ya Range Rover rangi ya dhahabu jipya kabisa. Akaruka juu na kumgeukia tena baba yake na kisha alimkumbatia kwa furaha tena. Asanteni sana baba pamoja na mama, alizungumza vile Veronica kwa furaha kabla hajamwachia babake na kumrudia tena mama na kwenda kumkumbatia kwa mara nyingine tena. Wakati Veronica anamkumbatia mama yake, ndio pia wakati ambao mzee James akasikia simu yake ilikuwa inaita. Mzee huyu tajiri asiyekuwa na utamaduni wa kudharau simu yoyote alitoa simu yake mara moja na kisha kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Hapo sasa mzee James akaonekana kushtuka vibaya mno, akaikudolea simu ile kwa sekunde kadhaa na huku alikuwa anajiuliza jambo, licha namba ile ambayo ilikuwa imempigia kutokuwa ngeni, lakini huyu ambaye alikuwa amempigia alikuwa anahitaji nini kwake pia? Chitopela, ni kwa nini unanipigia usiku huu? Alikuwa anajiuliza vile bwana James ambaye huyo mshtuko wake unaonekana wazi kabisa usoni mwake. Mara ni kama mzee huyu alikuwa anashtuka na kutazama watu pembeni kuona kama kuna mtu yoyote alikuwa ameshtukia mshtuko wake. Kila mmoja alikuwa anaonekana kuwa busy tu na tukio la birthday ya Veronica. Labda kijana John pekee ambaye huyu alijikuta macho yake na mzee James alikuwa anagongana, ni baba mkwe wake ambaye huyu hakumjali sana. Badala yake alimsogelea mke wake na kisha kumnong'oneza jambo, na kisha anaelekea upande wa ndani ya jumba la kifahari, na huku kijana John Joseph ambaye huyu kwa sasa tunamuita JJD alikuwa anamsindikiza tu kwa macho mkwe wake mtarajiwa. Mida ya saa 5 za usiku, eneo la Mji Mwema Kigamboni, gari mbili za polisi zilikuwa zinaondoka kwa kasi kuelekea upande wa Kongowe Mbagala, zikiwa zimebeba watu waliojeruhiwa vibaya mno, na kusipi ule nje yeye alikuwa anasisitiza kuruhusu usiri wa safari hiyo ya kuwapeleka watu hao kwenye hospitali ya siri ambayo imekuwa ikitoa matibabu ya siri kwa vijana wa Bwana Songoro. Mara baada ya magari kutoweka, CP Ulenje sasa aligeuka na kisha kumtazama Bwana Songoro. Sasa kaka, wacha mimi nikasimamie msako wa huyu mpuzi huyu, alizungumza pale CP Ulenje, na huku alikuwa anatazama saa mkononi mwake. Basi sawa Bwana Ulenje, wewe nenda tu, mimi naandaa posho kwa askari wako wote hapa, lakini pia natakiwa kuwasiliana na Eze, naamini kabisa atanipatia vijana ambao watanisaidia kwa siku mbili tatu hizi kabla hao wengine hawajakaa sawa, alizungumza vile Bwana Uredi Songoro, na alikuwa anatoa simu yake mfukoni mwake na kuanza kuibofya kuelekea ndani. Bila mwanamke alikuwa anamfuata nyuma yake tu na kuingia ndani ya jumba hilo. CP Ulenje na askari wake wakaingia kwenye gari na kisha kuelekea kivukoni. Walikuwa na waacha Bwana Songoro pamoja na huyu mwanamke walikuwa wanapotelea ndani, na huku Bwana Songoro alikuwa anapiga simu na kuiweka sikioni muda ule. Mwishoni kabisa mwa mji wa Kisarawe sasa wanaonekana vijana wanne waliovalia makoti meusi na kukaa kama vile walikuwa wamehifadhi vitu fulani mle ndani ya makoti yao ya baridi hivi, japo kulikuwa na joto, lakini walikuwa wamevaa makoti haya makubwa. Walikuwa wamesimama pembeni ya pikipiki mbili ambazo hizi zilikuwa pembeni tu, wakiwa wanalitazama gari dogo jeusi BMW 7, gari la kisasa kabisa ambalo hili kwa hapa Tanzania kulikuwa na magari kama haya machache kabisa. Lilikuwa limesimama mita kama 200 kutokea pale ambapo alikuwepo wao, na huku alikuwa anavuta kitu kama sigara, lakini haikuwa ni sigara. Ungesema kwamba labda pengine ilikuwa ni tumbaku ya kienyeji, lakini harufu yake ndiyo ambayo ingekufanya upingane na mawazo yako. Wewe bro, tunasubiri kitu gani sasa? Twendeni tukachukue chuma kile bwana, alizungumza vile mwenzao mmoja, na huku alikuwa anaingiza mkono wa kulia kwenye mfuko wa koti lake la baridi. Tulia kwanza dogo, pale ni karibu sana pale, tunamsubiri hapa chini kwenye kona hapo, tunaweza kukinukisha alafu polisi wakatutokea hapo, unajua eh? Alizungumza vile mmoja wao, na huku alikuwa anapokea ile tumbaku yenye harufu kali kutoka kwa mwenzake, anayeweka mdomoni mwake ambako anavuta pafu moja na kisha kutoa moshi, na kwa macho yake anamtazama yule kijana ambaye alikuwa anamuita dogo. Lakini kwani wao hawajui kabisa michongo yetu bwana? Isitoshe mpaka wajipange waje kwenye tukio, sisi tumeshakamilisha tayari na tumeshaondoka, na ukichukulia mbali ile gari linakimbia sana leo, unajua eh? Alizungumza vile huyu kijana, na huku alikuwa anatoa mkono wake kutoka ndani ya koti ambao huu Walikuwa wamekumbatia bastora ambayo hii anaikoki na kisha kuirudisha mfukoni. Okay, sasa twendeni kazini. Hakuna kushanga shanga, kazi moja nzuri tunatweka. Alizungumza huyu jamaa aliyeonekana anavuta mara ya mwisho, na kisha naye akaingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti na kuibuka na bastora ambayo hii aliikoki na kubakia nayo mkononi ameshikilia. Wakati huo sasa wale wengine wawili walikuwa na washa pikipiki zao na kupanda juu yake. Walikuwa nafuatiwa na wale wengine wawili na kisha wakaondoka kuelekea kule ambako lilikuwa limepaki gari aina ya BMW 7 jeusi. Na leo mwisho wake umefika. Atajuta kutumia hii barabara huyu mpuuzi huyu. Alizungumza pale mmoja wao, ni yule ambaye alikuwa amembeba mtu aliyekuwa anaonekana mwenye umri juu yao kwamba ndiye kiongozi hivi. Na tena hili jamaa limeahidi mkwanja mrefu kinoma yani. Alizungumza vile huyu kiongozi wao. Wakati ule walikuwa tayari wameshalifikia gari hili BMW 7 jeusi na kusimama ghafla mbele yake, na huku wale ambao walikuwa wamekaa nyuma ya pikipiki walikuwa wanashuka haraka na kuiwahi milango ya gari. Mmoja alikuwa kwenye mlango wa dereva na mwingine mlango wa abiria wa nyuma. Walishika vitasa vya gari hiyo na kisha kunyonga kwa kujaribu kufungua, lakini milango ile ilikuwa ni migumu sana kufunguka. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba milango ile ya gari hili ambalo bado lilikuwa linaunguruma ilikuwa imefungwa kwa ndani. Kwa kuligundua hilo sasa, haraka sana huyu kiongozi akakimbilia mbele ya gari. Alikuwa na bastora yake mkononi vile vile. Fungua mlango vinginevyo na kupasua bongo wako sasa hivi hapa. Alizungumza vile huyu jamaa, na huku alikuwa anainua bastora yake na kuonyesha kwenye kiusa wa kiti cha dereva. Pale pale sasa wakasikia mlango wa dereva ulikuwa unafunguliwa. Nachukia sana bunduki. Unaweza kuacha kuionyesha bunduki kwangu? Ilisikika vile sauti ya taratibu kabisa ya kiume, na huku mlango alikuwa anazidi kufunguliwa. Acha ujinga, achia gari, na ukileta ubishi risasi zote zilizopo ndani zitaishia kwenye mwili wako. Alizungumza vile yule kijana ambaye alikuwa mbele ya gari. Na wakati ule sasa yule kijana mwingine mdogo ambaye alikuwa mlango wa nyuma akawahi na kwenda mlango wa dereva, na huku alikuwa na bastora yake mkononi vile vile. Tukielekea sasa Mbogolendi, mashariki mwa mji wa Trench Town, yani jiji la Trench Town, mtaa wa Shining Stone, mtaa tulivu wenye majengo makubwa sana ya kifahari ambayo nje yake yanaonekana magari ya kifahari. Na huku katikati ya mtaa huu uliokuwa na nyumba 20 kulikuwa na uwanja mdogo uliojengwa kwa zege wenye alama H. Ilikuwa inamaanisha kwamba helipad, yani eneo hili ni la kutua helikopta. Mtaa huu tulivu ulikuwa unamulika na taa za kila kona kiasi cha kusahaulika kabisa kwamba ulikuwa ni usiku. Ni mtaa unaokaliwa na viongozi wakubwa wa serikali ya kifalme ya nchi hii ndogo na tajiri. Wengi walikuwa ni mawaziri na viongozi wengine wakubwa wa serikali. Tukiachana na fahari za mtaa huu, tuelekee moja kwa moja katika majumba ya mtaa huu. Jumba linalokaliwa na waziri wa ulinzi wa nchi hii, yani Mheshimiwa Dickson Chitopela, ambaye huyu sasa mida hii alikuwa ndani ya ofisi yake ndogo iliyopo ndani ya jumba hili la kifahari. Nashukuru sana umepokea simu yangu Bwana James, maana ni simu ya muhimu na yenye faida kubwa sana kwako. Alizungumza pale mzee huyo ambaye kiukweli ndani ya nyumba ile hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa macho muda huu zaidi yake tu. Ukweli hata mimi nimeshangaa sana mheshimiwa, zaidi ya shutuma zote ambazo mlinipatia wakati ule na kunifanya nikimbie nchi yangu ya Mbogolendi. Eti leo hii wewe kama waziri unanipigia simu? Bila shaka utakuwa na habari njema kabisa mara baada ya kuthibitisha kwamba shutuma zangu hazikuwa ni za kweli. Ilisikika sauti ya Bwana James, tajiri mkubwa wa ukanda wa Afrika Mashariki, Kusini na Kati pia. Hapo sasa kilisikika kicheko cha kifahari na kujiachia kutoka kwa Bwana Chitopela. Bwana James, nikwambie tu kwamba usitegemee kabisa kitu kama hicho. Yaani baraza zima limekuwa ni gumu sana kukubali kwamba wewe na wenzako hamjahusika na kikundi cha HUD, harakati za uhuru kwa damu. Ukweli hata mimi imeniuma kweli kweli. Yaani nimejaribu sana kukutetea, hata hivyo sijapiga simu ili kusudi kuzungumzia jambo hilo. Nimekupigia simu tuzungumze kuhusu biashara tu. Alizungumza vile Bwana Chitopela ambaye huyu ni waziri wa ulinzi kutokea huko Mbogolendi. Hapo sasa kilisikika kicheko cha furaha na raha kutoka upande wa pili wa simu, yaani huku kwa Bwana James Calvin. Itakuwa ni safi sana kama nikipata mshirika wa biashara kutoka Mbogolendi, maana itakuwa ni nafasi nzuri ya kujisafisha na kurudisha imani kwa mfalme na pengine kunisamehe kabisa japo sikutenda kosa lolote. Alizungumza Bwana James kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa furaha kweli kweli. Hapo sasa ungemwona Bwana Chitopela akiwa anajitabasamulisha kimya kimya tu. Kuna zaidi ya hilo Bwana James.
Cha kufanya hapa kesho kutakuwa na mkutano wa biashara. Mimi sitokuwepo, lakini sasa kuna kijana naomba ukutane naye. Yeye ana mpango wangu wa kibiashara wote, ni muhimu sana na wewe ukimsikiliza na kukubaliana naye. Maana yeye ndio anasimama badala yangu mimi, na kila atakachosema basi nimesema mimi. Eneo litakuwa ni hapo Sister Fada Hotel Shekilango, Dar es Salaam. Muda ni saa 2 kamili usiku. Kikao cha kwanza kitakuwa ni cha siri. Hakikisha unakwenda peke yako kwenye kikao. Alizungumza pale Chitopela na kufanya mzee James azidi kuacha kicheko cha furaha kweli kweli. Sawa mheshimiwa, basi hakuna tatizo, nitafanya kama ulivyoagiza. Hii inaweza kuwa safari mpya ya matumaini mapya kwangu, maana licha utajiri mwingi ambao niko nao, bado ninaendelea kutamani sana kurudi nchini kwangu Mbogoland. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba huu utakuwa ni mwanzo wa mimi kurudi salama kabisa Mbogoland. Alizungumza pale Bwana James kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka kabla hawajakata simu ile. Mara baada ya kukata simu sasa, Mheshimiwa Chitopela aliacha tabasamu pana sana, na tena lilikuwa ni tabasamu la ushindi. Sasa mambo yanakwenda kukaa sawa kabisa. Nitaenda kuwa mtu mkubwa sana na tajiri mkubwa sana duniani. Alizungumza pale Bwana Chitopela, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti cha ofisi ambacho alikuwa amekalia na kutoka nje kabisa ya ofisi yake. Huyu ni Bwana Dickson Chitopela. Alishawahi kuwa mwanajeshi wa jeshi la Mbogoland ambalo hili linajulikana kwa jina la ML Army. Akifika mpaka cheo cha kanali kabisa, ambapo aliteuliwa kuwa msimamizi mkuu wa walinzi wa Mfalme Eric wa pili, babake na Mfalme Elvis wa pili. Na sasa King Elvis amemteua kuwa waziri wa ulinzi wa nchi hii. Yote ni kutokana na uaminifu mkubwa aliojijengea kwa mfalme huyo. Tukirudi sasa pale njiani kwa vijana wa uvamizi, yule kijana mdogo sasa alimwona dereva ambaye huyu ni kijana mwenye uso wa upole kabisa, ambaye huyu alikuwa anamtazama kwa macho yaliyojawa na huruma hivi. Wewe usinitazame kwa macho ya huruma bwana, hebu shika haraka. Alizungumza vile huyu kijana mdogo, na huku alikuwa ananyosha mkono wake wenye bastora kichwani kwa yule kijana. Wakati huo yule ambaye alikuwa amesimama mbele ya gari alikuwa anafuata gari. Wale wengine wawili walikuwa wanarudi kule kwenye pikipiki zao wakijua kabisa kwamba tayari kazi ilikuwa imeisha. Kwa nini huelewi dogo? Ilikuwa ni sauti kali yenye kuchukia kutoka kwa yule dereva wa BMW jeusi ambayo hii ilikuwa na sambamba na kitendo cha kuchomoka kwa ghafla kutoka kwenye gari, na huko bwana mdogo alikuwa anashuhudia ngumi mbili zikija usoni mwake kwa kasi ya umeme, na huko moja ilikuwa inakuja na kutoa usawa wa mgongo wa pua yake, na nyingine ilikuwa na kita shingoni na kumfanya huyu bwana mdogo sasa tupwe mita kadhaa nyuma. Na katika hali ile ya kuanguka sasa akajikuta akiwa anaminya trigger ya bastora yake na kusababisha kutoka kwa risasi moja ambayo hii ilikwenda hewani na kuwafanya wenzake watoe macho kwa mshangao kweli kweli, na huku yeye mwenyewe alikuwa anajipika kwa nguvu chini na bastora ikimtoka mkononi na kuangukia pembeni. Hapo sasa yule ambaye alikuwa analisogelea gari akajua kabisa kwamba tayari mambo yalikuwa yameshaharibika na kinachotakiwa pale ilikuwa ni kumpiga risasi dereva na kisha wao waondoke na gari haraka. Lakini ile tu anajiandaa kuinua bastora yake, tayari dereva alikuwa mbele yake ameshika mikono yake na bastora. Nilishasema kwamba sipendi bastora, husikii? Alizungumza vile dereva sambamba na ngumi nzito ya kidevuni pale pale. Hapo sasa tayari vijana wale walijua kwamba walikuwa wanapambana na mtu hatari. Kwa hivyo walikuwa wanatakiwa kufanya jambo la haraka kusudi wafanikishe malengo yao. Hapo sasa wakati huyu ambaye alikuwa ameshuka mkono akiwa anasikilizia ngumi nzito aliyopata chini ya kidevu, Waswahili wanaita ngumi funua, wale wawili sasa walishuka kwenye pikipiki yao na kisha kutoa vipande vya magongo kwenye makoti yao. Walimsogelea kwa haraka dereva, wakati ule ule dogo akiwa anajaribu kujiinua, lakini akajikuta akiwa anarudi tena chini. Kwa kizunguzungu ambacho alikuwa amekipata muda ule, hakuweza kabisa hata kuinuka pale chini. Alitulia tu na kuanza kupapasa bastora yake ambapo ilikuwa ameachia risasi, lakini pia ilimtoka mkononi pia bastora, na alipoikosa alitulia tu na kutazama kule ambapo alikuwepo wenzake. Huko sasa na kutazama kile ambacho anakiona kilimfanya sasa aanze kujuta kwa nini amekuwa jambazi kijana huyu. Maana kwanza kabisa aliona wale wenzake wawili walikuwa wanafuata dereva ambaye huyu alikuwa ameshika yule mkubwa wao na kunyang'anya bastora ambayo hii aliitupa chini, na kisha dogo sasa anaona wale wawili walikuwa wanamfikia dereva na wote kwa pamoja walikuwa wanainua ile marungu yao juu na kuyashusha kwa nguvu kuelekea kichwani kwa dereva ambaye sasa kwa haraka sana anakwepa ile marungu yote na kwa alikuwa anamvuta huyo mwenzao kwa nguvu na kusababisha yale marungu yote yanatua kichwani kwa mwenzao. Sio dogo peke yake ambaye alikuwa anashangaa, hata wale walioterekeza shambulio ile wanashangaa kilichokuwa kimetokea pia.
Na hilo ndilo kosa ambalo walikuwa wamelifanya. Maana wakati wanashangaa tukio hilo na kumtazama mzao ambaye alikuwa anaenda chini kama mzigo, dogo alikuwa anashuhudia kitendo cha haraka sana cha yule jamaa akiwa anarusha ngumi kama tano mfululizo zilikuwa zinaelekea usoni kwa mmoja kati ya wale vijana wawili, na ngumi ya sita ilikuwa inaelekea shingoni kwa yule mwingine, na wote wanaenda chini kama furushi. Lakini katika hali ya kushangaza, yule kiongozi wao sasa akiwa pale chini anayekota bastora na kisha kuielekeza kwa yule dereva ambaye sasa anashtuka na kisha kuvuta kifuniko cha mitambo ya bastora ile, waja wanaita receiver cover, kitendo kinachosababisha ile bastora yote kuvurugika pale pale na kushindwa kabisa kufanya kazi yake. Wakati wanashangaa tukio hilo na kujua kwamba huyu kijana mwenye sura ya upole ambaye walimvamia kwa muda mrefu wa mpole gari lake la kisasa ni mtu hatari sana na tena zaidi ya walivyokuwa wanamfikiria hapo mwanzo, ndipo sasa walipostaajabu zaidi. Maana kuna kushangaa na kuna kustaajabu. Maana wakati mitambo ya bastora ikiwa inatawanyika kwenye ile bastora ya kiongozi wao, ghafla kijana huyu ambaye alikuwa ameshikilia kile kibati ambacho ni kifuniko cha mitambo akakizamisha kwa nguvu shingoni kwa huyo mkubwa wao na kusababisha damu zivuje kwa fujo kweli kweli, na huku mtu yule alikuwa anatapatapa kama kuku aliyechinjwa. Kuona vile sasa wale jamaa wakaona kwamba hii sehemu haikuwafaa tena, ni vyema kama wangekimbia tu. Lakini ile tu anainuka tayari kijana wetu, yani dereva, alikuwa ameshakanyaga gogo moja kati ya mawili ya wale vijana, akalibitua kama vile alikuwa anacheza mpira na kulifanya liluke juu na kisha akalidaka na kulirusha kichwani kwa mmoja wao ambaye huyu aliachia kelele ya maumivu kama nguruwe aliyekutana na rungu la mtu ambaye sijui ni mwite nani, mchinjaji ama ni muuaji. Wajinga kabisa nyinyi. Nimesema kabisa kwamba sipendi bunduki mimi, alizungumza vile yule kijana kwa kituo, na huku kila neno lilikuwa linakwenda sambamba na pigo la lungu. Alikuwa anawatandika vijana wale wawili ambao kiukweli hakuwaacha kabisa mpaka alipohakikisha kwamba wamegeuka sakafu ya bucha. Yule kijana mdogo sasa aliyeshuhudia wale wenzake wakiwa na uawa kinyama, sasa alimwona yule jamaa, yani dereva, alikuwa anatembea taratibu kuja upande ambao yeye alikuwa amelala chini. Kijana kaanza kupapasa kwa haraka kutafuta bastora yake ambayo hii hakuwa na uhakika kabisa kama ilikuwa imeangukia eneo la karibu na pale ambapo alikuwepo, lakini mpaka jamaa anamfikia sasa alikuwa bado hajaiona. Hakuwa na lolote la kufanya zaidi ya kumtazama tu dereva kwa macho ya huruma tu. Dogo, nafikiri sasa umeelewa ni kwa nini nilikuwa nakutazama kwa macho ya huruma, si ndio? Nilikuwa nakuhurumia sana kwamba utaenda kukutana na kile ambacho umekiona kimetokea. Lakini sio mbaya, na kupatia nafasi nyingine. Rudi shuleni, achana kabisa na ujinga kama huu, alizungumza vile dereva, na wakati ule ule sasa wakasikia ngurumo ya gari ikija upande ule, na tena ilikuwa ni kwa spidi ya hatari kweli kweli. Muda ulikuwa unazidi kusogea tu, jiji la Dar es Salaam lilikuwa linaonekana kuanza kutulia. Hata watu walikuwa wanaonekana kwamba ni wachache kama ilivyokuwa kwa magari pia. Baadhi ya kumbi za starehe zilikuwa zimeshafungwa muda huu. Magari ya polisi pamoja na polisi wenyewe ndio waliokuwa wanaonekana kutawala kila kona ya jiji, hasa mtaa huu wa Kimara ambapo sasa tunakwenda kuangazia. Tunakwenda moja kwa moja Kimara mwisho, tukitokea mjini, yani upande wa Ubungo. Tunakata kuwa na upande wa kulia, tunaachana na upande wa Dawasco na kuelekea Kichungwani. Mita kama 200 hivi kutoka njia panda ya Kichungwani, ndani ya uzio mkubwa wa jumba moja kubwa sana la kifahari, walionekana watu sita wa kiume. Watano walikuwa ni watu wenye kujazia miili yao iliyojaa kimazoezi. Walikuwa wamesimama tu mita kadhaa kutoka aliposimama mzee mmoja mnene mfupi na mwenye sharubu kama pembe za zagamba, yani ng'ombe mkubwa wa kienyeji. Alikuwa anazungumza na simu mzee huyo. Da, umeanza kuzeeka bwana Songoro, yani mtu mmoja na kusumbua. Imeanza lini hiyo tabia ya kukubali kusumbuliwa na mjinga mjinga mmoja tu bwana Songoro? Alikuwa anauliza pale huyo mzee kwa sauti ya mshangao na yenye dharau hivi. Hiyo ilikuwa ni mara tu baada ya Songoro kumaliza kusimulia kilichomtokea. Sikiliza bwana Eze, nisaidie hao vijana bwana, maana mpaka sasa hapa nipo mwenyewe tu na tena waje sasa hivi hapa. Alizidi kusisitiza vile bwana Songoro kwenye simu ile. Usijali kabisa kaka, umenitoa mbali sana, najua siwezi kukuacha peke yako. Muda mfupi tu vijana wangu utawakuta hapo, alizungumza vile mzee huyu mfupi akiwa anajitahidi kumpatia uhakika bwana Songoro. Na kuamini sana kaka, sasa nifanyie utaratibu wa kuongeza vijana wengine hapa, alizungumza vile Songoro na kisha alikata simu. Mara tu baada ya kukata simu hapo hapo sasa bwana Ezekiel Ndimbo ama Eze anaanza kupekua kitabu cha majina cha simu yake na kisha kuangalia simu zilizokuwa zimepigwa siku hiyo.
Na alifanikiwa kuipata namba ambayo hii ilikuwa imeandikwa Mama P. Anapiga mara moja nambari ile ambapo simu inaitwa kwa sekunde chache na kisha kupokelewa. Niambie baby, mbona usiku sana jamani? Ilikuwa ni sauti ya chini ya taratibu iliyojaa uvivu na uchovu wa usingizi. Ni wazi kabisa kwamba aliyokuwa amepokea simu ile ilikuwa ni sekunde chache tu mara baada ya kuamka. Hapo sasa Bwana Eze akaonekana kuachia tabasamu pana. Oh mama, mbona umelala mapema sana leo? Leo hukutoka hata kidogo na marafiki zako nini? Aliuliza pale Bwana Eze kwa sauti ya chini kidogo, ni kama hakutaka mtu mwingine asikie hivi. Nitatoka na nani jamani baby, wakati mwenyewe muda wote upo tu na mke wako? Ilisikika sauti ile ya kivivu ya mwanamke upande wa pili wa simu ile. Hapana mama, ujue siku chache hizi niko busy sana unajua Lakini sio mbaya, kesho jioni tutakutana, pengine tulale pamoja sawa? Ama unasemaje mchumba? Alizungumza pale Bwana Eze kwa sauti ya chini iliyokuwa na kubembeleza hivi. Oh, bahati mbaya baby, kesho kuna sehemu naenda, hatuwezi kuonana. Alizungumza pale Mama P kwa sauti ile ile ya kudeka. Ukweli kauli hii ni kama ilimshtua kidogo Bwana Ezekiel Ndimbo ambaye aligeuka na kisha kuwatazama wale vijana waliokuwa wamesimama mita kadhaa pembeni yake. Unakwenda wapi? Na maana kwamba hata ukirudi hatuwezi kuonana mpenzi? Aliuliza pale Bwana Eze kwa sauti ya kubembeleza hivi. Sidhani kabisa baby, tufanye kesho kutwa basi. Alizungumza pale Mama P kwa sauti ya kubembeleza zaidi. Okay basi hakuna shida, tutawasiliana basi. Alizungumza pale Bwana Eze kabla hawajaagana na kukata simu, na kisha Eze alitazama chini na uso wake ulikuwa umekunjika kwa mashaka juu ya mpenzi wake huyu. Huyu mwanamke atakuwa anataka kunichezea sasa huyu. Alizungumza pale Bwana Eze na alikuwa anashika kiuno chake kwa mikono yake yote miwili. Na wakati ule ule sasa wale vijana watano mara baada ya kuona kwamba bosi wao Bwana Eze alikuwa amemaliza kuzungumza na simu, wakamsogelea pale ambapo alikuwepo. Na ndipo sasa Bwana Eze aliyekuwa katika mawazo mazito ya kumshuku Mama P kwamba alikuwa anamsaliti, alishtuka pale pale mara baada ya vijana wake kufika. Ino, piga simu kwa Side sasa hivi, mwambie kwamba achague vijana 10 waende Mji Mwema kwa Bwana Songoro. Watafanya kazi huko mpaka utaratibu mwingine utakapofanyika. Alizungumza pale Bwana Eze kwa sauti ambayo ni kama ilikuwa imekosa amani hivi kwa safari ya ghafla ya mpenzi wake Mama P, ambaye kila ambapo alikuwa na safari ama dharura yoyote huwa anamjulisha mapema kabisa, na isitoshe yeye alikuwa na hamu pia kubwa ya kunyanduana na mpenzi wake huyo siku ya kesho. Ino alitekeleza vizuri kabisa maagizo mara moja, na wakati anaendelea kuzungumza na Side, Eze alitoa maagizo kwa wale wengine waliokuwa wamebakia. Kuna kazi hapa nahitaji mnifanyie. Nataka mumfuatilie Mama P kuanzia kesho asubuhi mpaka usiku. Asinifanye mjinga. Kabla hatajamaliza kuzungumza, mara ghafla mlango wa nyumba kubwa ulifunguliwa na kuwafanya watu washtuke. Ungesema kwamba kuna bosi mkubwa zaidi alikuwa anatarajiwa kutoka ndani ya nyumba hile kubwa. Lakini alitokea mama mmoja mrefu na mpana hivi. Eze, ni usiku sasa na kutaka chumbani. Ilikuwa ni sauti iliyojaa ukali kutokea kwa huyo mama aliyekuwa amesimama pale mlangoni. Nakuja mke wangu, alijibu vile mtu mfupi mnene mwenye sharubu, yani Bwana Eze Ndimbo. Na huku alikuwa anatazama pembeni na kubitua midomo yake kwa chuki kabla hawajawageukia akina Ino na kuagana nao. Na huku alikuwa anawasisitiza kuhusu kesho kumfuatilia mpenzi wake Mama Space, ama kama ambavyo alikuwa anapenda kumuita kifupi Mama P. Kisha mtu mfupi huyu Bwana Eze aliondoka zake kuelekea kwenye jumba kubwa ambako bado mke wake alikuwa anamsubiria mlangoni tu. Kitu ninachokiona mara baada ya wawili hawakusogeleana ilikuwa ni picha ya kushangaza kweli kweli, maana kiukweli kimo cha Ndimbo kwa mke wake kilikuwa kinaishia usawa wa kifua tu cha mama huyu, na kutekeleza picha ya mama ambaye huyu ni kama alikuwa ameongozana na mtoto wake kuingia ndani. Na sio mimi tu, hata akina Ino walikuwa wanashikilia tumboni tu mara baada ya kuona walichokiona kwa bosi wao huyu na mke wake. Nyumbani kwa tajiri mkubwa mwenye pesa pamoja na mali, viwanda na magari, Bwana James Cavini. Bado sherehe ndogo ya maadhimisho ya kutimiza miaka 25 kwa binti yao mpendwa Dr. Veronica ilikuwa inaendelea. Sasa watu walikuwa wanapata vinywaji na huku kila mmoja kwa wakati wake alikuwa anampatia hongera zake msichana huyu mrembo Veronica, ambaye sasa alikuwa amesimama pembeni kidogo ya mpenzi wake, yani mchumba wake, kama sio mume wake mtarajiwa kijana John Joseph Daudi, ambaye huyo alijitambulisha kwa Veronica kwamba alikuwa anafanya kazi idara ya ardhi. Wawili hawa walionekana kuzama kwenye maongezi mazito kweli kweli.
Lakini baby, si tumekubaliana kwamba ni mpaka tuoane? Alizungumza pale Veronica kwa sauti ya chini iliyokuwa na kubembeleza hivi na kwa alikuwa anachezea vidole vyake. Ndio tulikubaliana hivyo, lakini sasa Vero, ujue mwenzako ninapitia wakati mgumu sana. Ungefanya lolote ambalo linaweza kunisaidia na mimi nipunguze kidogo. Alizungumza pale bwana J ambaye huyu naye alikuwa anazungumza kwa sauti ya kubembeleza yenye huruma vile vile. Je, sasa ni kwa nini tusiharakishe kufunga ndoa? Maana kinyume na hapo nitakuwa nimewakosea sana wazazi wangu. Alizungumza vile Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa anajaribu kumshawishi kijana J. Sikiliza Vero, sio lazima tufanye kabisa, lakini kuna njia nyingine tu tunaweza kutumia mpaka kila mmoja wetu akaridhika. Alizungumza pale bwana J na huku alikuwa anapandisha mikono yake mabegani kwa Veronica ambaye huyu aliinua uso wake na kisha kumtazama J kwa macho ya mshangao hivi. Je, sasa inawezekana vipi ama unamaanisha kujichua? Haujui kama ni kitu hatari sana kwa afya yako hiyo? Aliuliza vile Veronica kwa sauti ya chini iliyokuwa na kuonya hivi. Hapana, sio hivyo bwana. Kuna michezo tutacheza sisi wawili, mimi pamoja na wewe, na mwisho wa siku tutajikuta tumelizika wote kabisa. Alizungumza pale Jay kwa sauti ya taratibu na huku alikuwa anaramba midomo yake. Hakika kijana huyu alikuwa ni mtanashati kuanzia mavazi, ngozi ya mwili wake, hata mtindo wa unywaji pia wa nywele zake na ndevu zake pia, na uongeaji wake na mipozo yake wakati anazungumza kwa vitendo vya taratibu, alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni smart kweli kweli. Basi sawa, tutapanga hiyo siku nione hiyo michezo unayozungumza. Alizungumza vile Veronica na huku alikuwa anapeleka mikono yake kifuani kwa mpenzi wake. Oh jamani, tupange siku tena? Mimi nikajua kwamba tunajaribu leo leo. Aliuliza vile Jay kwa sauti ya kulalamika hivi. Hapana Jay, haitaweza kuwa ghafla kama hivi jamani. Bora hata tukifanya kesho kutwa hivi, kesho nitaaga kazini alafu kesho kutwa siku nzima ya kwako. Alizungumza pale Veronica kwa sauti ya kubembeleza ya kumwomba Jay amwelewe. Wakati wakiwa katika mjadala mzito kama huo, wakati ule ule sasa walimuona baba yake Veronica alikuwa ametokea upande wa nyumba kubwa. Alikuwa anaelekea kule ambako alikuwepo mamake na Veronica, na uso wake ulikuwa na wenye furaha kubwa kweli kweli. Furaha ambayo anamshirikisha mama Veronica mara baada ya kuanza kumweleza kilichomfurahisha ni kitu gani. Jay pamoja na Veronica wanaacha kuzungumza mpango wao, wanamtazama tu mzee James ambaye huyu alikuwa anazungumza na kufurahia na mke wake. Baba sijui atakuwa amefurahia kitu gani? Aliuliza pale Veronica, na huku alikuwa anaacha kuwatazama wazazi wake tofauti na Jay ambaye huyu alikuwa anaendelea kuwatazama tu. Baba yako ni mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa sana, na sasa anaendelea kufurahia mafanikio yake yanaonekana. Alizungumza pale Jay na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kutazama muda. Saa 6 tayari, wacha mimi niende nyumbani basi. Alizungumza pale bwana Jay na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea kule walikuwa wazazi wa Veronica, na huku Veronica mwenyewe alikuwa anafuata nyuma nyuma. Jamani Jay, mbona imekuwa ghafla kama hivyo, ama nimekuudhi? Aliuliza vile Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa inatia huruma hivi. Hapana Vero, lakini tu si nilikwambia kwamba mjomba wangu ana sheria zake za kuingia pale nyumbani kwake, hasa linapokuja swala la mimi kuchelewa kurudi. Jibu la Jay sasa likamfanya Veronica tabasamu kidogo. Usijali basi Jay, baba mimi amenipatia nyumba, utaanza kuishi huko wakati tunasubiria kufunga ndoa. Tofauti na vile ambavyo alikuwa ametegemea Vero kwamba Jay angefurahia habari ile, lakini ndio kwanza alizidi kutembea kwa haraka haraka kuwasogelea wazazi wa Veronica. Ukweli Veronica alishindwa kabisa kumelewa Jay ambaye huyu alikuwa anatembea kwa haraka haraka, na mara baada ya kuwakaribia alipunguza mwendo na kutembea taratibu sana, na huku alikuwa ameanza kuyanasa maongezi ya mama pamoja na babake Veronica. Sasa huu ndio utakuwa ni mwanzo wa sisi kurudi nchini kwetu Mbogolendi. Mheshimiwa Waziri lazima atasimamia hilo, alizungumza pale mzee James kwa sauti iliyojaa furaha ndani yake. Yaani jamani, sipati picha kabisa, hata watoto wetu sasa watafaidi matunda ya nchi yao, alizungumza vile mama Veronica ambaye pia alijawa na furaha kabla hawajageuka na kisha kuwatazama kina Veronica ambao walikuwa wameshawakaribia tayari. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui. Huu ni msimu wa kwanza na mimi naitwa Felix.